Ni katika kijiji cha Mithu, eneo la Kalama, kaunti ya Machakos. Hafla ya kumpa mkono wa buriani aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa kanisa la ABC, marehemu Reverend Canon Julius Kamau ikaanza. Marehemu Reverend Canon Julius Kamau aliyekuwa kiongozi wa makanisa ya ABC maeneo ya Makindu, kaunti ya Makueni, alitamatisha safari yake ya ulimwenguni akiwa na umri wa miaka 77.
He died at the age of 77 years old.
Mwenda zake Reverend Canon Julius Kamau ameacha mke, watoto na wajukuu.
He leaves behind one wife, six children and 14 grandchildren.
Akiongoza hafla hiyo, askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa baraza la kitaifa la makanisa nchini NCCK, Dr. Timothy Ndambuki amewapa pole watu wa familia ya mwenda zake na kuwataka kuwa wavumilivu na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amesema Wakristo wanafaa kusimama imara katika kazi ya Mungu kwani siku za kila mmoja hapa ulimwenguni ni Mungu ajuaye.
Na kikucha utaanisia na Ngai nayo ndawa ni kumwitikila Yesu Kristo na kuthaitha uthaithi ula waw'o.
Aidha, amewataka waumini kusimamia Ukristo na kumwabudu Mungu mmoja kwa kutubu, kusamehea na kuwa wanyenyekevu. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao walituma rambirambi zao kwa familia ya marehemu Reverend Canon Julius Kamau. Shedrack Katua, Undugu TV.